Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kutazama show. Niko na DJ Dea, niko na Bill Sepenga, niko na Sheikh Abdulrazak Salum kwenye Friday Night Live.
Yeah. Mm.
Nilikuwa napitia IG yake, nimeona yuko na Pretty Kind.
Ndio.
Kama mtakumbuka, Pretty Kind ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao alikuwa anazungukwa na skendo nyingi sana za kujiuza,
Kabisa. Kupiga picha za ovyo mzee wangu.
akiwa nje ya Tanzania, akiwa ndani ya Tanzania, picha akiwa mtupu, alishawahi kupata kesi kule Basata, akafungiwa kufanya muziki kwa muda fulani, baadaye akaja karuhusiwa na issue zingine kama hizo.
Ndio.
Lakini pia nimekuona umepiga picha na Chid Benz. Chid Benz pia naye
Mm.
anatumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana, na hivi karibuni watu wamekuwa wakimtumia kama kituko, wanamrekodi akifanya mambo tofauti tofauti, wanamuuliza maswali ya kwenye interview ambayo kwa namna moja ama nyingine inapelekea kutrend, ila wanamuuliza akiwa hayuko sawa, kwa naye anajibu kwenye hali ambayo inamuonyesha huyu mtu hayuko sawa.
Yeah man. Eh.
So wote watu wawili hawa nimeona umekutana nao na so far jitihada zao katika kubadilisha maisha yao zimefikia wapi? Tuanze na Pretty Kind.
Bwana kwanza Sam, kabla shehe hajaanza chochote, naomba nimpe asalamu alaykum bwana kwanza shehe bwana. Lazima tupene salamu bwana, sisi Waislamu mimi na yeye mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana sasa tuendelee shehe wangu.
Okay.
Pretty Kind nilikutana naye takriban miezi 3 nyuma, na alikuja kwangu mimi ili ni support ambacho atakaye kukifanya kwa namna ya counseling na ushauri wa kimungu kwa kile ambacho yeye anataka kukifanya. Kipi cha kumrudia Mola wake
Uliweza kumsaidia?
kwa kiasi kikubwa sana,
Unadhani kuna mabadiliko yote kwenye maisha yake?
makubwa sana,
Kuna mabadiliko ambayo tutayaona sisi kwa macho hivi kama mabadiliko?
mengi sana, mengi sana.
Kama yapi?
Yeye kuhubiria watu ambao walikuwa wakifanya mambo ambayo alikuwa akiyafanya, na sio kuwahubiria tu, bali kuwapa athari wakaweza kuacha wanayoyafanya kama yeye alivyoweza kuacha.
Ndio. Kwenye hip hop sometimes watu wanasema once a crackhead always a crackhead. Watu wengi wanaamini kwamba mtu anayetumia unga sometimes ni ngumu sana kuacha, anayetumia madawa ya kulevya ni ngumu sana kuacha. Sometimes mtu ambaye anatumia sana pombe kupita kiasi pia ni ngumu sana kuacha. Jitihada zako za kumsaidia Chid Benz zimefikia wapi?
Nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha kuna watu watatu kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu na mtu yeyote yule.
Ndio. Ndio.
Siku zote lazima uwe na watu watatu. Mtu wa kwanza kwenye maisha yako anaitwa confidant.
Aha, wa pili?
Confidant ni mtu ambaye ukilia atalia na wewe, ukicheka atacheka na wewe, ukifurahi atafurahi na wewe.
Atacheka naye. Afurahi naye.
Kasoro ukifa huwezi kufa naye.
Sawa?
Sawa shehe wangu.
Lakini kufa tu hamwezi kufa pamoja.
Ndio.
Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili anaitwa al-khurbu. Al-khurbu ni mtu ambaye unachokitaka wewe, yeye ndicho ambacho atakisupport.
Okay.
Mtu wa tatu anaitwa comrades. Ma comrades hawa ni watu ambao wako against na kile ambacho wewe upo nacho against.
Ah.
Sawa? Mimi kwa Chid Benz nipo katika group ya tatu. Mimi ni comrade wake.
Okay.
Yeye anataka kuacha kile ambacho alikuwa akikifanya. Mimi niko pale kuwa against na kile ambacho alikuwa akikifanya. Na so far tumefika pazuri sana.
Okay.
Yes.
Kutokana na muonekano wako na ulivyo, watu wengi mitandaoni wana judge kwamba wewe ni kijana ambaye unatafuta zaidi umaarufu kupitia majina makubwa ambayo utakutana nayo kuliko kuwa sheikh, kwa sababu sometimes jamii imecram kwamba sheikh ana muonekano fulani ambao wewe hauna, na ni ngumu sana kumpata sheikh aje kwenye kipindi kama Friday Night Live kuja kuongea kuhusu kubadilisha maisha ya watu maarufu.
Ndio. Kabisa mzangu. Mm. Maana wengine oh, Sheikh Abdulrazak mbona anapendeza sana. Anatuni kibaraga shehe wala tasbihi.
Ningekuwa navaa makanzu na majoo kama mashekhe walivyo, nisingewapata hawa wote ambao nimewapata. Mimi kuwa hivi imewapa wao wepesi wa kunielewa ninachokisema. Unajua sisi tukikaa pamoja, mimi na hawa ambao nimewataja, kuna lugha zinafanana. Tofauti ningevaa majoho na makanzu na mavilemba, wasingenielewa kabisa. Ningeenda pale na lugha za qala Allahu Ta'ala al-Qur'ani, wasingenielewa kabisa. Lakini hivi nilivyo ina maana kubwa sana.
Umesomea dini?
Sana. Tangu na miaka 7.
Okay. Dini gani umesomea?
Yes, mpaka sasa. Dini ya Kiislamu, mimi ni Muislamu.
Okay, dini ya Kiislamu.
Yes.
Great. Niko na Sheikh Abdulrazak Salum kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Mhm.
Anazungumza kuhusu harakati zake za kubadilisha baadhi ya maisha ya watu maarufu na wasanii ambao amekutana nao.
Yeah.
Nataka kujua wasanii hawa ambao baadhi umewataja walipata maisha yao kupitia muziki. Pesa nyingi sana wamezipata kupitia muziki na kubadilisha maisha ya familia zao kupitia muziki.
Mm.
Unataka wabadilike, wabadilishe nini kwenye maisha yao wewe?
Point iko hivi.
Maisha wanayoishi baada ya kuwa wasanii ndio mimi ambayo ninayapinga.
Okay.
Kivipi? Mfano, mtu ashakuwa msanii, ashakuwa maarufu, ashapata pesa, atakuwa na wanawake 100,
Ndio.
ataweka pombe karibu meza zote pale. Nini maana yake hiyo?
Tunaiona hiyo.
Sasa hiyo sisi ndio tunapingana nayo. Umekuwa msanii, umekuwa mtu maarufu, umepata pesa, saidia mayatima,
Okay.
jenga makanisa, jenga misikiti, toa sadaka, jenga mashule. Unayoyafanya kama unayafanya, fanya kwa siri wewe na Mungu wako. Kwa sababu gani? Tayari wewe ni kioo cha jamii. Ukiwa mlevi, ukiwa malaya, kuna watu wataiga unayoyafanya.
Yeah.
Utafundisha nini watu? Kwa hiyo sisi tunachokiua ni maisha wanayoishi baada ya kuwa wasanii.
Yes, anachokizungumzia basically ni impact ya umaarufu ambao inapelekea watu wafanye sometimes negative things au sometimes watu wafanye positive things. Inasemekana kuna kitu ambacho alikuambia Chid Benz ambacho kilikufanya wewe utake kumsaidia au uone huyu jamaa anahitaji msaada. Ni kitu gani ambacho kilikugusa sana kikakufanya kikakumotivate, kikakupa nguvu ya kusema nitaweka jitihada zangu na muda wangu kumsaidia Chid Benz?
Unajua watu wengi hawajui maana ya hisia. Watu wengi sana hawajui neno halisi hisia la maana gani.
Feelings.
Yes. Iko hivi. Mfano mdogo tu. Mke na mume wataoana. Mke atategemea kwamba huyu mume wake awe rafiki yake. Atahisi hivyo, atakuwa na hisia hizo. Lakini mume ataingia kwenye ndoa akidhani kwamba mimi huyu ni mke wangu. Ana ile mindset kwamba huyu ni mke wangu, si rafiki yangu. Sawa? By the time hawa watu wanaishi katika maisha hayo, lazima kuna mtafaruku mkubwa sana utakaotokea. Na mind you that katika hawa wawili kuna mmoja ana mapenzi na mwenzake. Ule mtafaruku utafanya mmoja katika hawa amwache mwenzake. Maumivu yake si madogo. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuolewa au kumwoa mtu ambaye wewe unampenda.
Hiyo ina apply vipi kwa Chid Benz?
Maisha yake yana mfumo huo. Sitaki niende in deep kwamba ilikuwaje, kuna nini, lakini haya ninayozungumza ndiyo yaliyotokea kwa huyo mnayemtaja sasa hivi.
Okay, ndio.
Yakaathiri mfumo mzima wa maisha yake. Alidhani anaishi na rafiki, kumbe anaishi na
Na mtu ambaye sio rafiki yake, lakini sio adui yake pia.
Ushanielewa?
So umemshauri arudi rehab, umemshauri arekodi mziki kwa sababu hivi karibuni alikuwa na nyimbo ambazo alikuwa anataka atoe, alikuwa anahitaji msaada wa kuzisambaza hizo nyimbo, alikuwa anahitaji achangiwe pesa kwa ajili ya kurekodi video, alikuwa analalamika kuhusu airtime na vitu vingine kama hivyo. Umemshauri nini?
Mimi kikubwa ninachopigania ni msimamo wangu. Chid Benz namshauri sana arudi kwa Mola wake. Siwezi kumshauri aimbe mziki, atoe single na kadhalika. Mimi namshauri Rashidi. Mimi simjui Chid Benz. Mimi namjua Rashid.
Okay, Rashidi Makwiru.
Mimi namshauri Rashid arudi kwa Mola wake. Kwa Mola wake ndipo atakayoyapata yote anayostahiki kama Rashidi.
Yes, tunaamini unapoanza kufanya rehabilitation, kuacha matumizi ya dawa za kulevya, pombe, banki, whatever, ndio unaweza ukamrudia Mungu, ni hatua ya kwanza kwa sababu atakutia nguvu zile. Lakini kuna vitu vingine unahitaji discipline, unahitaji consistency, na unahitaji kurudi rehab, kuzungukwa na mazingira ambayo hayatakufanya tena kurudia zile tabia huku unasali.
Mazingira shawishi.
Umeshanielewa? So hayo mambo hoja consider kama tunampa huo ushauri wako.
Ukishamrudia Mungu, mengine yote yatafuata. Mungu anasema katika ufalme wangu mimi, ukishanitia mimi kwenye nafsi yako, mengine yote ya duniani yatakuwa chini yako. Kwa hiyo Rashid akishakuwa na nafsi ya Mungu ndani yake, unayozungumza yote wewe, yeye hayo ndio yatakayomfuata Rashid.
Ndio.
Rashid hatayafuata hayo.
Yeah.
Ule ucha Mungu atakayokuwa katika nafsi yake ndio utakayomlead kwenye respect na kadhalika na kadhalika.
Upo karibu na Somali na sometimes mnaongea. Na ni miongoni mwa wasanii ambaye aliacha kabisa kufanya muziki wa kidunia na akarudi na kuishi kwenye misingi ya dini sana. Kama unamfuatilia Instagram utagundua kwamba Somali most of the time anapost akiwa msikitini au anapost kuhusiana na dini na vitu vingine kama hivyo. Ukizungumza naye sometimes anaonyesha dalili zozote za kumiss maisha yake ya zamani, Bongo Flava, kuzungumza kuhusu wasanii wenzake.
Hawezi kuthubutu. Hawezi kuthubutu na halitotokea.
Okay. So tuambie kuhusu labda familia yako ilikuwa na mchango gani kwenye kumbadilisha maisha Somali?
Mimi babangu mzazi anaitwa Sheikh Salum Darwesh Mtimkavu. Yuko Arusha. Ni Sheikh wa tasawuf, elimu ya ndani ya kiroho. Ni mmoja katika walimu wa Somali kwa sasa. Kamsaidia pakubwa sana na anamsaidia pakubwa sana.
Na hata katika maisha yake ya kawaida ya mtaani Somali hakosi kumzungumza mlezi wake huyu, shekhe wake huyu, maalimu wake huyu, ambaye huyu mimi ni mzazi wangu wa damu. Mimi ni mtoto wake wa tano, Sheikh Salim Darwesh Mtimkavu, yuko Arusha.
Aha, okay. Tunavyofahamu kwamba muziki ni dhambi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Ndio ni dhambi kubwa.
Yeah, but at the same time hawa watu wanafanya muziki na wanapata pesa. Hizi pesa ambazo wanazipata labda kupitia dhambi ya muziki. At the same time kuna dini ambazo zinazipokea na kutaka pesa hizi zigeuzwe kama charity.
Ndio baba.
Hiyo na relate vipi? Kwa sababu kuna msanii anasema mimi nafanya matendo haya lakini nikipeleka pesa zangu kanisani au kwenye dini nyingine wanazipokea kama charity. Hizi nyie wewe mtu wa dini unawaelesha vipi mashabiki ambao ndo wanatoa hizi pesa kwenye mashow kununua kazi za wasanii? Unawaelewesha vipi?
Unajua, kwanza tuanze hivi. Kwa nini muziki ni haramu Kiislamu? Yes, yani tungeanza hapo kwanza.
Kwa nini?
Wakati dunia inaanza kuumbwa, kipindi kile Adam na Hawa wapo katika ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Ibilisi alikatazwa kuingia katika ufalme ule. Sawa? Akatafuta mbinu nyingi sana za kuweza kuingia pale.
Yeah.
Alichokifanya, alimchukua nyoka. Akamwambia, fanya unavyoweza mimi niingie katika mlango wa pepo.
Yeah, ndio.
Sawa? Wakafanikiwa wakaingia. Sasa Bi Hawa alipokuwa amekaa ni mbali na alipo huyu bwana mkubwa Ibilisi. Alichokifanya Ibilisi, alipiga mluzi. Mluzi ambao ulikuwa una tune nzuri sana.
Aha.
Nzuri mno. Na ndio maana hata hawa wanawake wa leo ukitaka kumuita mpigie mluzi Sheikh, atageuka. Piga honi mwanamke, atageuka. Bi Hawa akasikia tune ya mziki wa mluzi kutoka kwa Ibilisi, akawa anaufuata ule mluzi. Na ndio maana kwenye Waislamu tunatia udhu masikioni. Masikioni maana yake ni kwamba kuondoa ule uharamu wa ile tune ya mziki wa Ibilisi.
Okay.
Na ndio maana kwa Waislamu kuna sehemu tunatia udhu kwenye miguu, kwa maana ya kwamba Hawa mama yetu alitembea kufuata ule mziki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo uharamu wa mziki umekuja hapo kwamba mziki una ushawishi wa vitu vingi sana vya kiharamu.
Sawa.
Kwa hiyo pesa inayopatikana kwenye kila kitu kwenye mziki, sawa, ikiwa utatubia kwa Mola wako na ile pesa tayari ni ya kwako, Sheikh, Mungu anasamea kila kitu.
Ndio. Yes.
Ila sasa ufanye unayofanya baada ya kutubu.
Yeah.
Yes.
Anaitwa Sheikh Abdulrazak Salum. Unaweza kumcheki kupitia Instagram ni Sheikh_Abdurazak_Salum. Nimempost kupitia Instagram yangu @SamMisago, pia unaweza kumfuatilia. Neno lako la mwisho kwa wasanii, watu maarufu ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na harakati zako, wangependa kujua zaidi, kukutana na wewe, neno lako la mwisho kama ushauri.
Kuna maisha baada ya mziki, kuna maisha baada ya dunia, kuna kufa.
Yeah.
Bwana.
Juzi tumpoteza msanii mkubwa tu hapo, wengi sana wamefariki.
Ndio.
Na sio hao tu, kuna watu maarufu wengi kila siku wanakufa.
Yeah.
Mimi shida yangu moja tu, au ushauri wangu ni mmoja tu, kila katika sisi, sio wasanii tu, hata wewe, hata mimi, mtu yote yule, tukumbuke ya kwamba kuna maisha baada ya maisha ya sasa, kuna kufa.
Anaitwa Sheikh Abdulrazak Salum kupitia Instagram, check him out right now. Alikuwa na mimi kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Amezungumza mengi kuhusiana jinsi ambavyo anaweza kagusa wasanii, watu maarufu Tanzania na kuwarudisha kwenye misingi ya dini. At the same time niko na Bill Sepenga, ana watu watatu wakubwa sana katika industry ya Bongo Flava.
Yeah man, yeah man, au vipi bwana? Bwana, mimi kwanza hapa nimekabidhiwa live kadi zetu hizi mzee wangu nimepewa na Husna. Njoo Husna njoo. Hizi ngoja niziweke hapa pembeni kwanza. Umeona bwana? Bwana niko nitakuwa na Young Dee pia, umeona bwana, Dar es Salaam huyu hapa ameingia. Umeona bwana? Alafu mimi japokuwa shehe mimi nitamcheki kwa sababu naweza kutanalia na Mola kumbe wanga ndo wanaomix. Bwana niko na Dream City au vipi bwana? Bwana.
That's how we do it.
Hebu watambulishe kwanza mshikaji.
Sir. Yeah, what up? Naitwa Young Dee, Young Dar es Salaam, as you can see, anaitwa Cheki Bobu. Na mrembo wetu hapa ambaye ndo Kiti alimchagua wakati Marwani amepanda.
Yes, Husna Maulid kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, so stay tuned for that.